Naam, ulipo popote ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, hii ni meza ya magazeti ikiwa leo ni tarehe ya 28 Julai ya 2021. Na meza ya magazeti hasa siku ya leo utakuwa na Prince Emma ambaye tutaangazia pamoja nawe hasa katika vichwa vya magazeti ambavyo vimegosha mioyo ya Watanzania. Ikiwa wewe ni moja wa wale ambao pengine unataka kuzipata taarifa hizi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi ili uweze kuenjoy. Lakini pia nikwambie niko kwa udhamini wa Vodacom. Vodacom wanakwambia fanya miamala mingi uweze kujipatia nafasi ya kushinda boda boda bajaji ili uweze kufika mjini kiurahisi kabisa. Lakini pia nyuma ya Vodacom wapo ID Money Brand. Hawa ndio wanaoniwezesha kwa namna moja ama nyingine kupata vitu vikali kama hivi, koti kubwa kama hizi hapa. Bwana, hawa unaweza ukawatafuta, wako maeneo ya pale Serengeti, wako maeneo ya Mwanza, lakini pia wako maeneo ya Dar es Salaam. Unaweza ukaingia katika social media ukaandika tu ID Money Brand, hasa utapata contact zao ili uweze kushine kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nikikuangazia katika magazeti, tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, Mwananchi, Uhuru, Mwana, ambapo tutaangazia michezo na burudani viwanjani Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Na tukianza na gazeti la Jamvi la Habari hapa pichani, mada kuu anasema puuzeni wanaopotosha kuhusu chanjo, Majaliwa. Kassim Majaliwa, huyu ndiye mmoja ambaye ametamka maneno haya, puuzeni wanaopotosha kuhusu chanjo, wapuuzeni. Kwa nini? Kwa sababu ni moja tu ya kitu ambacho ni muhimu sana kwa kuwa Mtanzania ili kujiepusha na janga hili la COVID-19. Rais Samia, mkurugenzi Africa CDC wateta kuhusu udhibiti corona. Pichani hapa naona akiwa watu wawili tu wakiwa katika chumba maalum hasa wakizungumza na kujadili swala hili la ugonjwa huu ambao unakabili taifa au ulimwengu mzima. Lakini pia mwishoni hapa anasema Dr. Mwinyi atunukiwa tozo heshima na Rais Macron. Ukurasa wa 4 utazipata habari hizi magazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika gazeti la Uhuru, chanjo ya Uviko 19 ni hiari sio lazima. Waziri Mkuu Majaliwa namuona hapa pichani akiwa amevaa miwani yake, lakini pia akiwa ni mmoja ambao ametamka maneno hayo. Lakini ni katika ukurasa wa pili utazipata habari hizi katika gazeti hili la Ukweli Daima, yaani gazeti la Uhuru. Lakini pia hapa anasema BOT yataja hatua 5 kuongeza kasi ya mikopo, kupunguza riba. Ni zipi? Imezitaja zipi hizo? Jichukulie nakala yako, nafungua katika ukurasa wa 3 utazipata habari hizo katika gazeti hili la Ukweli Daima. Na Habari Leo, Rais Samia kuzindua chanjo ya corona hivi leo. Ni katika ukurasa wa pili utaipata habari kamili. Watanzania CCT waikubali. Hii ni chanjo hii ya corona imezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi leo. Ni katika ukurasa wa pili utazipata habari hizo maeneo gani, lakini pia ameyatamka yapi katika uzinduzi huu. Fuatilia hasa uweze kufahamu ni nini kilichozungumzwa. Lakini pia hapa picha asema tozo muhimu lakini usiumize wananchi. Tozo muhimu lakini usiumize wananchi. Ala, ni ukurasa wa 4 utazipata habari hizo. Azungumza pia kupanda kwa bei ya mbolea. Hapa pichani pia naona baadhi ya picha tu za mbolea. Ni katika gazeti hili la Habari Leo, unaweza ukaendelea kufuatilia hasa katika ukurasa ule wa 4 ama gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Nipashe, chanjo corona rasmi. Pichani hapa naona chupa moja ya COVID-19 vaccine ambapo ni chanjo ya corona rasmi inaenda kuzinduliwa ili Watanzania waweze kupata chanjo hii. Hii ni kwa ajili tu ya kujikinga na gonjwa hili la COVID-19. Na katika gazeti la Mwananchi, hapa msimamo wa chanjo. Msimamo wa chanjo. Pichani hapa naona baadhi ya kundi la Watanzania wakiwa katika chanjo hii ambayo ni imezinduliwa rasmi ili watu waweze kupata chanjo hasa katika kujikinga na gumda hili ambalo ni la COVID-19. Katika ukurasa wa 4 unaweza ukaendelea kuzipata habari hizi ili uweze kufahamu msimamo huu wa chanjo umekaaje. Lakini pia watatu wafutiwa mashtaka kesi ya akina Mbowe. Ni akina nani hawa ambao wamefutiwa mashtaka? Endelea kufuatilia makala haya na hasa katika gazeti la Mwananchi unaweza ukaendelea Kujipatia na hasa kufuatilia kwa kina zaidi. Samia atoa mwelekeo mpya tozo ya miamala. Rais wa Jamhuri ya Muungano ametoa mwelekeo mpya unahusu au unahusiana na tozo hizi za miamala ya simu. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi unaweza ukafahamu mwelekeo upi ambao rais huyu ameutaja. Na katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, wewe Mtanzania unatazama kwa namna moja nyingine, nikuelekeze katika viwanja vya Tanzania lakini pia hata nje ya Tanzania. Haya sasa, Wakongo kuunda ukuta mpya, Ibenge ahusika kuanza na Kagame Dar es Salaam. Pichani hapa naona vijana hawa ambao wametoka huko Morocco kwa kina Msuva. Yanga inakamilisha usajili haraka ili kujiandaa hasa na mitanange ambayo ipo mbeleni na michuano mbalimbali ambayo wanaipania hapo mbeleni. Wako baadhi tu ya vijana hapa pichani ambao ni moja tu ya wale ambao wamesajiliwa rasmi na klabu hii ya Young Africans. Lakini pia pichani hapa anasema kambi ya Simba, kambi ya Simba Nouma ni kwenye jiji ghali la kifahari. Wapi? Wanafanya nini? Jichukulie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti uweze kufuatilia wewe mpenzi wa Simba Sport Club, lakini pia wa Young Africans. Chukua nakala yako ya Mwanaspoti uweze kufuatilia kwa kina zaidi. Varane akeshea video za mabeki Man United. Pichani hapa namuona kijana huyu Varane akiwa ni miongoni mwa vijana ambao wanakeshea video za mabeki Man United. Lakini pia hapa De Gea atibua dili la Pogba. La pichani hapa namuona kijana huyu Pogba ambaye anafanyia kule Manchester United, ambapo tunaona De Gea anakuja kutibua dili gani. Ametibua kwa namna moja. Jichukulie nakala yako ili uweze kufuatilia na kuwa miongoni mwanao fuatilia habari hizi moja kwa moja ili uweze kuzifahamu. Niseme sina la ziada katika magazeti, hasa katika meza ya magazeti leo ya tarehe 28 mwezi wa 7 2021. Lakini tu nikwambie unaweza ukaendelea kutufuatilia na kuyafahamu mengi hasa kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube. Andika Serengeti TV, share, comment, lakini pia subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kemkem kama hizi kutoka uwanjani, lakini pia kutoka studio zetu za Serengeti TV. Nikutakia siku njema, ulikuwa na Prince Emma. Bye bye.